Habari kwako mpenzi wa burudani, mpenzi wa michezo, mpenzi wa habari zote za ulimwenguni. Leo nakuletea habari kuhusiana na kifo cha Dida. Dida wa Mashamsham ambaye anafahamika kama Hadija, na waletea historia yake kuanzia mwanzo wake, kuzaliwa kwake, kuishi kwake na mpaka kifo chake kilivyomkuta. Dida wa Mashamsham alizaliwa mwaka 1982. Alijulikana kwa umahiri wake wa kuendesha vipindi vya burudani na kuzungumza kwa ufasaha na weledi. Kipaji chake kilimpa nafasi ya kuwa miongoni mwa watangazaji bora wa redio na televisheni nchini Tanzania. Alianza safari yake ya utangazaji na alipita kwenye vituo kadhaa ikiwepo Times FM, kisha kuingia Wasafi Media, akijengea jina kama mtangazaji wa kiwango cha juu anayejua jinsi ya kuwavutia wasikilizaji wake kupitia ucheshi wake na uelewa wake wa kina wa masuala ya jamii, burudani na tamaduni za watu wa kawaida. Safari ya Dida katika Wasafi Media ilianza rasmi baada ya kujiunga na kituo hicho, ambapo alifanikiwa kujijengea umaarufu kupitia kipindi cha Mashamsham. Kipindi hicho kilikuwa ni maarufu sana, kikijumuisha burudani, mahojiano ya kuvutia pamoja na taarifa za kijamii zilizokuwa zikigusa hisia za wengi. Kipindi cha Mashamsham kilimtambulisha Dida na wasikilizaji wa redio, watazamaji wa televisheni kama sauti ya kipekee yenye nguvu ya mvuto. Mafanikio katika tasnia ya utangazaji wa Dida. Dida alifanikisha wengi katika tasnia ya utangazaji nchini. Uwezo wake wa kuwaunganisha wasikilizaji na wa vipindi alivyoviendesha vilimpa nafasi ya kipekee katika tasnia hii inayoshindana. Alikuwa na uwezo wa kutoa maoni ya kina kuhusu masuala mbalimbali, huku akiwafurahisha na kuwafundisha wasikilizaji kwa wakati mmoja. Kwa zaidi ya miaka 10 Dida aliendelea kuwaburudisha na kuelimisha watu kupitia kazi yake ya utangazaji. Kama mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham, Dida alijulikana kwa kuleta wageni mbalimbali maarufu na wenye ushawishi kwenye kipindi chake. Pia alitoa jukwaa kwa vijana na watu wenye vipaji kutoa mawazo yao na kushiriki mawazo yao na umma. Hii ilimpa nafasi ya kuwa miongoni mwa sauti za kuigwa katika utangazaji wa burudani nchini Tanzania. Uongozi na ushirikiano wa jamii kwa upande wake Dida. Mbali na kazi yake ya utangazaji, Dida alikuwa ni mtu aliyejishughulisha na masuala ya jamii. Alishiriki katika kampeni mbalimbali za kijamii kwa lengo la kuinua jamii na kusaidia wale wenye uhitaji maalum. Alijulikana kwa moyo wake wa huruma na alifanya kazi na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali katika kutoa misaada na huduma kwa watoto yatima na jamii zilizo na uhitaji maalum. Kipindi cha Mashamsham hakikuwa na jukwaa la burudani, bali pia ilitumia kama kuhamasisha watu kuhusu mambo muhimu ya kijamii, afya na elimu. Dida alilielewa jukumu lake kama mtangazaji. Aliutumia umaarufu wake kwa namna chanya ya kusaidia na kuboresha maisha ya wengine.
Kifo chake Dida pamoja na maombolezo. Habari za kifo chake Dida wa Mashamsham zimepokelewa kwa huzuni kubwa na wapenzi wake na wasikilizaji wa Wasafi Media na watangazaji kwa ujumla. Kituo cha Wasafi Media kimetoa taarifa rasmi kuthibitisha kifo chake na ujumbe wa rambirambi umeendelea kumiminika kutoka kwa mashabiki wake na watu maarufu mbalimbali nchini Tanzania. Hakika Dida atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya utangazaji na nafasi yake ya kuburudisha na kuelimisha jamii ya Watanzania. Kifo chake kinakuja kama pigo kubwa kwa tasnia ya burudani nchini, huku wengi wakielekeza jinsi alivyoacha alama isiyofutika katika mioyo ya watangazaji wake na wasikilizaji wake katika vyombo vya habari. Umaarufu wake uliongezeka kutokana na uwezo wake wa kupangilia mazungumzo na kusisimua mijadala katika kipindi cha Mashamsham. Dida wa Mashamsham ametuacha, lakini urithi wake utaendelea kuishi kupitia kazi zake alizozifanya kwenye Wasafi Media na vituo vingine vya redio. Huzuni kubwa imetanda kwa kifo chake, lakini kumbukumbu zake zitaendelea kudumu kupitia vipindi vya redio na televisheni alivyowahi kufanya. Tunaungana na familia yake na mashabiki wake wote katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Hakika Hadida Shaibu maarufu kama Dida ametuacha. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.